Baada ya Zuchu siku tatu zilizopita kudai kwamba hayuko kwenye mahusiano tena na bosi wake aka mpenzi wake Diamondplatnumz, mambo yakawa mengi sana. Jana nikakwambia kwamba Zuchu kuna ujumbe hivi ameuachia huko Snapchat akisema kwamba baada ya kuondokana na hiki atapata bora kabisa kingine, lakini Baba Levo yeye kaamua kutoa ushauri wake kwa bosi wake mwenyewe, anasema Diamondplatnumz, na akimtaka sasa hivi aangalie wale wenye followers wachache. Mimi naitwa Eleida Avotiwa, isafiri na mimi kuanzia mwanzo mwisho, huku nyuma gari yangu ikiongozwa ama kusimamiwa na KB, lakini bila kusahau Mtash Motors wanahakikisha tunatia breki kila kituo ambako tunakutana na Magic Builder, wakihakikisha kwamba unaweka sawa ujenzi wako. Waone hawa hapa kwa ajili ya vifaa vyako vya ujenzi, lakini ukiwa unataka kujenga nyumba ufanye finishing ya maana, Magic Builder ndo wataalam. Lakini apart from that, Webline Computer wako vizuri kwenye masuala mazima ya kompyuta, nikizungumzia za ofisini pamoja na majumbani. Kuna ngoma moja hivi ya Mwijaku anasema nimemshauri Mwambino, ya ile ngoma bwana. Mara nyingi ukisikiliza unaweza ukajiuliza hivi Mwijaku kaingia kwenye muziki ama ni kwa sababu tu ya zile kauli zake kwa Diamondplatnumz, lakini huenda sasa hivi ndio ikawa ngoma pendwa kwa mtu mzima Baba Levo, ambaye yeye kaamua kutumia nafasi yake kama mtoto wa Diamondplatnumz anavyodai kumshauri baba yake sasa hivi adili na watu wenye followers 1K au wenye followers wengi wanamchanganya sana. Ndivyo ambavyo Baba Levo ameandika hivyo, yani akimtaka Diamond asidili na mastaa tena, aangalie wale washikaji zangu wengine wa madada wale wa mtaani ambao wao hata hawataki umaarufu wala hata hawataki kujulikana. Yeye akijulikana na mwenye nyumba na muuza duka mangi pale na muha akipitisha vyombo inatosha. Lakini unadhani kwamba Diamondplatnumz akiwa na mahusiano na mtu ambaye sio maarufu, huyo mtu hatakuwa maarufu? Na kukumbusha tu, miaka kadhaa aliwahi kuwa na mahusiano na mwanadada Kim Nana. Wengi tulianza kumjua Kim Nana hapo, mimi nikiwemo mmoja wapo, nilikuwa simfahamu Kim Nana, lakini baada ya kuonekana yupo karibu na Diamondplatnumz na kutajwa kwamba ndio mpenzi wake Diamondplatnumz, and that time alikuwa akidate na mtangazaji wa TV pale East Africa T-Boy. Mimi nikamjua Kim Nana hapo, lakini baada ya hapo kuna wadada wengine tukawajua Tanzania wachache tulikuwa tukimjua Tanasha, then tukamjua Tanasha. Pia kuna ndugu zetu walikuwa wamjui Zari, lakini alivyodate na Diamondplatnumz wakamjua Zari. Kumbuka yoyote ambaye anakuwa na Diamond kwenye mahusiano, akiwemo yule mwanadada ambaye aliigiza kwenye Young African Famous kutokea nchini Ghana kama sijakosea. Alijulikana pia baada ya kuonekana kwenye scene moja ya kikis na Diamondplatnumz na watu wakamuona, alikuwa anaitwa Fantana kama sijakosea. Sasa yeye watu walianza kumjua pale na followers wakaongezeka. Huyo sasa hivi mwenye 1K akianza kudate na Diamond na Diamond akampost, unadhani atafikisha followers wangapi? Na Diamond atamwacha? Drop comment yako niambie mtaani kwako nani anafaa zaidi kuwa na mahusiano na Diamondplatnumz.